Wacha tumalizie na taarifa hii ambayo ndio inatufikia hivi sasa. Ni kwamba katibu anayesimamia shirika la huduma kwa vijana NYS Lilian Mbogo Omollo na mkurugenzi mkuu Richard Ndubai wameondoka kazini kufuatia sakata ya kupotea kwa mabilioni ya pesa katika NYS. Rais ameweza ama mtazamaji, ni taarifa hiyo ambayo tutakuwa tunaifuatilia zaidi, ni kusema kwamba hao viongozi wakuu katika hazina hii kwa vijana NYS wameweza kuondoka afisini ili iweze kupisha uchunguzi uweze kufanyika baada ya fununu kuweza kutolewa kwamba kuna mabilioni ya pesa yameweza kupotea. Mtazamaji, katibu anayesimamia shirika kwa huduma za vijana NYS Lilian Mbogo Omollo na mkurugenzi mkuu Richard Ndubai wameondoka kazini kufuatia sakata ya kupotea kwa mabilioni ya pesa katika hazina ya NYS. Mtazamaji, wawili hao kama tunavyoarifu, tulivyopokea habari ni kwamba wameondoka kwa miezi mitatu ili uchunguzi uweze kufanywa. Rais Uhuru Kenyatta amekubali hatua hiyo akisema kwamba ana imani na asasi za uchunguzi hapa nchini. Naam, na kwa taarifa hiyo ambayo ndo tunaipokea sasa hivi katika chumba chetu cha habari, sina la ziada. Nimekuwa wako Lofty Matambo, shukrani za dhati kwa kuwa nami kwa muda huo wote hadi sasa, na kutakia Ijumaa karimu na ndugu zangu Waislamu saumu makbul. Endeleeni kutazama KTN News, manake Zilizala Viwanjani na kujia kutoka mwendo wa 11 hivi jioni ya leo.